Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe tena ili uweze kujulishwa na kufahamishwa mambo mbalimbali kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video zetu. Mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Nadhani ni sehemu pekee ambayo unaweza ukajifunza, ukaelimika, lakini pia wakutana na habari tofauti tofauti. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo inasumbua vyombo vya habari leo hii ni ya Diamond Platnumz kuichakaza, kuivunja, kutia shubiri katika ndoa ya Zari the Boss Lady. Tunafahamu kabisa moja kati ya watu ambao kila wanapokutana lazima wazue drama ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Picha la kwanza linaanza, hawa ni wazazi wenza ambao wamebahatika kupata watoto zaidi ya mmoja, kwa maana watoto wawili. Tuna Tiffah lakini pia tuna Nillan. Hawa ni watoto wa jamaa ambao kiukweli anajivunia uwepo wao. Kwa mfano Tiffah ndo binti yake wa kwanza, wakati Nillan ndo kijana wake wa pili. Wa tatu tunamfahamu kule yupo kwa Dylan, kwa Hamisa Mobetto, lakini pia mwingine ni Naseeb Junior ambaye yupo kwa Tanasha Donna. Sasa Diamond Platnumz ameshare videos tofauti tofauti akiwa na watoto wake kama unavyoona. Hiyo ni moja kati ya video ambayo imeenea na imesambaa sana katika mitandao ya kijamii akiwa na Tiffah pamoja na Nillan, watoto ambao amewapata na Zari the Boss Lady akiwa Afrika ya Kusini. Si hivyo tu, imefanyika pia akiwa baadhi ya maeneo kwa maana ya location ambako alikuwa akifurahia na akijiandaa kufanya shooting ya ngoma yake, basi watoto wake akawa anamrecord na kuzungumza mambo tofauti tofauti, kitu ambacho amekishare kwenye Insta story yake, huku akijivunia kwamba hakuna fahari kubwa sana kama unafanya kitu ambacho alafu unapata watoto ambao wanakupa hype, yani mzuka juu ya kile unachokifanya. Mimi ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kukutana na hicho kitu, akijimaanisha yeye, lakini pia na yale ambayo yanafanyika na watoto wake. Sasa bana, wanazengo kama wanavyosema wenyewe kwamba hawana dogo na kuwa na dogo kwao ni kitu ambacho kimeshindikana kabisa. Wameenda mbali zaidi na kuzungumza wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaenda kumtesa Shakibu bwana, ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady. Tunafahamu Zari ana ndoa ya hivi karibuni mpya kabisa changa ambayo amefunga hivi karibuni na haikuwa na watu wengi sana, kwa sababu naamini alitamani kushiriki na watu wachache ambao kwa namna moja ama nyingine kwake yeye aliona wangefaa zaidi kuwepo katika ndoa yake na si watu wengi ambao huenda wangeruin siku yake, lakini pia wangeharibu mambo yake kadha wa kadha. Sasa bara baada ya Diamond Platnumz kutia timu kutimba huko South Africa, watu wengi akawa na connect dots kwamba kama ana watoto wake basi kwa vyovyote ameonana na Zari the Boss Lady na jamaa anakosa amani na mambo kadha wa kadha. Kwa nini watu wanahisi Diamond Platnumz ana nguvu zaidi kwenye mahusiano ya Zari pamoja na mume wake? Hii ni kwa sababu jamaa ambaye ana date na Zari alikuwa ni rafiki, I mean tuseme jamaa ambaye ni mume wa Zari kwa sasa alikuwa na ukaribu kidogo na Diamond Platnumz. Enzi hizo Diamond Platnumz ananunua nyumba South Africa, kila akienda kule na yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaambatana naye ama anaonana nao huko huko Afrika ya Kusini. Lakini cha kushangaza kibao kimegeuka, saizi ndiye mume halali wa Zari the Boss Lady, ndoa ambayo imefungwa hivi karibuni. Sasa uwepo wa Diamond Platnumz kule, wengi wanahisi kuna namna yoyote ile ambayo Zari inamtesa, lakini pia Shakib mwenyewe inaweza ikawa inamtafuna kwa sababu anajua Chibu yuko hapa na the way Chibu anavyopendana na watoto wake, alafu bahati mbaya zaidi watoto wanamuuliza mama kila mara kwa nini alimzingua mzee wao, kwa nini hawako pamoja, na ni wazi kabisa kwamba wanatamani kuwaona baba na mama wakiwa pamoja tena. Imagine watoto wanampenda baba kupita kawaida, wanamheshimu mama vile vile, lakini pia watoto hao hao wanatamani kuwaona wazazi wakiwa pamoja. Je, unahisi ni nguvu nyepesi ambayo anaweza akawa nayo Bwana Shakib kumkamata, kumzuia, kumfanya Zari the Boss Lady asiwaze chochote kuhusu baba watoto wake?
Hayo ndo maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba licha ya tofauti zote ambazo zinajitokeza kati yao, lakini Zari the Boss Lady amekuwa akimheshimu Diamond Platnumz kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimheshimu zaidi Zari the Boss Lady, kwa sababu tangu ametambua kwamba yeye hana nafasi kwa Zari, amekuwa akitembelea maeneo ya nyumbani, amekuwa akipiga nao picha, video. Tunafahamu bwana, moja kati ya kitu ambacho walisemaga Waswahili ni kwamba wazazi huwa hawaachani, eh? Yes, wanapumzishana, lakini pia lazima tu watashirikiana kulea watoto na huo ndio uungwana. Huku wengine wakisema siku zote ukioa mtu ambaye tayari ameshakuwa na watoto na mtu mwingine ambaye yuko hai, basi uwe na moyo wa uvumilivu na uwe na moyo wa subira, lakini uwe na imani kubwa sana kwa huyo mke wako ama mume wako, kwa sababu wapo ambao wana imani kubwa, naamini hakuna chochote kinachoweza kutokea. Hii inawaweka wao wanakuwa safe zaidi, wanakuwa hawana mawazo ya ovyo na wanaamini katika kile ambacho wanakizungumza. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una wasiwasi, wivu wa kupindukia, chuki binafsi, I say, lazima upate shida kama ambavyo wengine wanapata shida. Wapo ambao wanasema that is the boss lady saizi anaumia, wanatamani furaha ambao wanaipata watoto wake, basi angekuwepo pembeni. Lakini wengine wanasema wanakanushana wao kwa wao. Wengine wanasema unafikiri Zari the Boss Lady hakuwepo? Je, unahisi nani ambaye alikuwa na record? Kwa wengine wanaamini kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alirekodi hiyo video ambayo inaonekana hapo ya Diamond akiwa na watoto wake huku akimpatia Chibude. Lakini mimi binafsi sina hakika na wala siwezi kulithibitisha hilo kwa sababu isije ikawa tunaharibu ndoa ya Zari hapa. Ila ninachoweza kukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz anaposafiri huwa hasafiri peke yake, anasafiri na jopo lake. Jamaa atakuwa anampiga picha hapo, let's say labda producer wake na watu wengine kadha wa kadha. Kwa nini watu wasifikirie mtu yoyote ndani ya familia ya WCB ambaye huwa anasafiri naye mara kwa mara kuwa ndiye kampiga picha? Kwa nini afikiriwe Zari moja kwa moja katika kipindi ambacho ndo kwanza anaanza kuihudumia ndoa yake? Kwa nini huyo kameramani watu wa mwisi ni Zari wakati tunafahamu Diamond Platnumz huwa hatembei pia peke yake? Kwa majibu ya maswali haya yote ni magumu kwa moja kwa kuyapata moja kwa moja. Vivyo hivyo hatutakiwi kujithibitishia na kujidhihirishia kwamba basi aliyepiga picha ni Zari the Boss Lady na kuiweka rehani ndoa yake. Kiukweli kijasho lazima jamaa kimtoke. Unapomwona Diamond Platnumz unafahamu jamani ushawishi wake ni mkubwa, lakini pia ipingiki kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa vijana ambao wamewahi kupendwa na Zari the Boss Lady kupita kawaida. Anapendwa mno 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 mno. Sasa kama mwanaume bwana, lazima kidogo wanasema abiria chunga mzigo wako. So huwezi ukakaa kizembe tu ama ukahisi tu labda kila kitu all good. Ni jambo ambalo ni vigumu, lakini ni vigumu mno kulibeba kama hautokuwa na moyo wa uvumilivu na subira. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji, tuachie maoni yako, una kipi cha kutuambia? Lakini binafsi nimependa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni baba bora anayekumbuka watoto na kujali, lakini pia anapokutana nao lazima wafurahi kupitiliza. Amewapeleka katika maeneo ya michezo, wamecheza michezo kibao sana kama watoto. In short, wameenjoy kupita kawaida. Hatua TV with you everywhere.